Kitui ambapo seneta mteule Beth Syengo amewataka wakazi wa kaunti hiyo ya Kitui na Kenya kwa jumla kushirikiana na serikali pamoja na washikadau wengine katika mapambano dhidi ya dhulma za kijinsia ambazo zimekuwa zikiongezeka kila kunapokucha. Akizungumza baada ya hafla ya kuhamasisha kina mama ngomeni na kujadili changamoto zinazowakumba, Syengo amesema suala hili linafaa kukabiliwa na kila mmoja bila kuliachilia jinsia ya kike au viongozi, akiongeza kuwa ni kupitia kwa mchango wa kila mmoja mienendo potovu itakomeshwa katika jamii.
Tukomeshe dhulma mashinani. Kwa hivyo wanaume wetu, wanawake wetu wasiuane kwa ndoa ama kwa uhusiano ama nyumbani, hata na jirani. Kukiwa ugomvi, suluhisheni kwa amani. Komesha dhulma. Jumbe ya unyanyasaji na kukomesha dhulma, tunapaswa sisi wote wanaume kwa wanawake tuipeleke. Maana wanaume ndio huleta dhulma mara nyingi. Kwa hivyo wao waelewe kwamba si vizuri kuuana ama kuumizana. Wao wapeleke ujumbe. Na wanawake nao pia wapeleke ujumbe, maana mara nyingi ni wao hudhulumiwa. Kwa hivyo tafadhali, na wao ukiona uko kwa uhusiano ama kwa ndoa ambayo imesambaratika, toka ukiwa mzima. Kwa hivyo ujumbe ni sisi.